Kiwanja ninavyo, msijipendekeze kwangu kwa kunitafutia kiwanja, ninavyo. Mkitaka niwapende, wapeni wananchi haki zao. Panga timu yako vizuri. Kama unahitaji msaada kutoka wizarani niambie, tamwambia waziri, tamtafuta katibu mkuu, tamtafuta kamishna mkuu, ili upate kila kinachohitajika kuhakikisha Arusha inakuwa namba moja, haina migogoro ya ardhi. Watu hao wanateseka. Mikutano yote tuliyofanya na Chama cha Mapinduzi, ardhi ilikuwa ni kilio namba moja. Na mtu wako wa mipango miji umemkuta? Wewe si mgeni. Ana muda gani? Yuko wapi? Yuko hapa? Yuko wapi? Wewe kuna mic nyingine? Tunaendelea na kazi hapa. Wewe una muda gani? Una miaka 3?
Ndio.
Kwenye ofisi yako mtu mwenye muda mrefu ni nani? Ana miaka mingapi?
Wote ofisi ya mkoa tulianzisha miaka 3 sasa hivi.
Haya. Wa hapa jiji?
Dorothy.
Ana muda gani hapa?
Amekuwa mkuu wa idara ndani ya miezi miwili sasa.
Miezi miwili.
Ana miezi miwili kwa mkuu wa idara.
Okay. Lakini alikuwepo.
Alikuwepo ndio.
Wakati anajengwa ile bypass yuko wapi kwanza Dorothy? Dorothy yuko wapi? Mipango miji wa jiji yuko wapi? Yuko hayupo. Sasa hatuwezi kuwa na jiji la Arusha kila mara linazalisha squatter. Wakati serikali inajenga barabara, watu wa ardhi mlijua. Kwa nini hamkwenda mkapanga, mkapima viwanja, mkawapa watu wakajenga kuwa na barabara zinazopitika, wapate huduma vizuri? Mmewacha wananchi wamejenga kwa sababu hakuna uongozi unaopanga mji. Sasa my brother, waliokuwepo wakashuhudia, wajua tafasiri yake nini? Wanapenda rushwa. Kwa sababu kule wale watu wa kule hawana hela za kuwaonga. Mnashinda huku huku, huku Buruka huku, mnashuka huku chini huku, Sanawari huko mpo, lakini kule hampangi. Waambie watu wanaohusika na mipango miji, brother, wewe si ndio upo? Kama mji haujapangwa tunakupanga wewe. Na ndani ya miezi 3 tutakuitia wananchi, utatueleza umekuta migogoro mingapi Arusha, umetatua migogoro mingapi, umekuta kuna wananchi wangapi hawana hati, zimetoka hati ngapi, alafu umejipangaje kuzuia migogoro mingine isitokee. Migogoro mingi ya ardhi inazalishwa na nyinyi wataalamu wa ardhi. Sasa wewe nafikiri nakufahamu, usinitie aibu. Nataka wananchi hao wapate huduma yao vizuri. Lakini nimemwambia ndugu yangu wa uhamiaji, nimemuuliza Arusha passport inapatikana kwa muda gani? Akasema siku 14. Nimwambia hapana, nataka passport itoke ndani ya siku 7.